Karibu sana Dokta.
Asante sana moderator. Kama sikosei moderator ni Jafet, maanake siku nilikuwa mbali kidogo namsikiliza kwa mbali, lakini nadhani sauti ni ya Jafet na nimekusikia ukijibu maswali mbalimbali hapa. Mimi nadhani Jafet au moderator niseme machache. La kwanza niseme kwamba mapema kabla hajaongea ndugu yangu Polepole, nilikuwa mkali leo na nikawa nimeelekeza kwamba sasa nadhani na yeye amepotea na anatupotezea muda kwa kuja bila kuelekeza, lakini nashukuru kwamba leo saa 7 nilipomsikiliza tena saa 7 au saa 6 amenyooka na amenyooka kumwambia Samia yale ambayo nilitamani ayamwambie. Kwa hiyo mimi nadhani nimpe hongera zake, nimpe pongezi. Amechukua muda mrefu sana kuzunguka kufikia kile alichokuwa anakitamani, lakini hatimaye nadhani nimesikia ambacho kwa maoni yangu angeliweza kuyasema tangu siku ya kwanza, kwa sababu muda haupo, tunaendelea kuwachanganya Watanzania na mambo yanazidi kuharibika. Mmeona yaliyotokea tangu juzi, amejitokeza Mpina, amejitokeza huyu mwingine kwa chama kingine kipya. Jambo yote ambayo mimi naamini kabisa tunachezewa ngoma ambazo hatuijui, lakini kwa kuwa leo ametamka hadharani, imani yangu ni kwamba labda Samia kama zimebaki busara kidogo, basi angalau watachukua ule ushauri aliyokuwa amepewa na Polepole leo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ndugu zangu, mimi niwaambie kabisa kwamba katika hatua tuliyofikia, nchi yetu imegota, imekwama. Kama ni gari limekwama kwenye matuta, kwenye matope yale mazito ya udongo, sijui niite ule mweusi au ule mwekundu ambao unanata, na hata kulisukuma na kulitoa hapa ni kazi kweli kweli. Sasa kama Mtanzania yeyote, awe Samia, awe CCM, awe Chadema, awe chama chochote kile, mwenye nia njema, mimi nadhani saa hizi wale tulio upande wa kutaka kukomboa taifa kwa nia dhati, bila kuzunguka, kwa nia ya kudhati, bila kuwachezea Watanzania, mimi nadhani wale sasa ni wakati wetu kusimama upande mmoja. Nadhani sasa tumeshajua baada ya vyama viwili ambavyo vilikuwa vinatumika kama chambo, vimeshatangaza wagombea wao, vimeshatangaza sera zao. Mimi naamini wote, hakuna aliyefikia ile demand ya no reform no election, kwa sababu whether you say wataenda kulinda kura, tamko lolote lile la kuelekea huko watakalolitoa, mimi sidhani kama ina maana yoyote, kwa sababu huwezi kulinda kura wakati umehalalishiwa kwa sheria. Kwa mfano maaskari wameingizwa kwa sheria, kwa kanuni kimsingi, kwa kanuni kuingia ndani ya vituo. Huko nyuma walikuwa wanakimbia na masanduku bila kanuni, lakini leo maaskari wameingizwa kwa kanuni ndani ya vituo vya kupigia kura. Maana yake ni kwamba sasa yale yaliyofanyika mwaka jana, mwaka huu watayafanya kwa utulivu. Hawatahitaji kujificha, hawatahitaji kukimbizana na mtu, watakwenda, watatumia mamlaka yao, watatumia mabavu yao ya dola kuingia ndani. Kwa hiyo yeyote saa hizi anawadanganya Watanzania, natumia neno anawadanganya Watanzania, kuwaambia Watanzania atalinda kura, huyo ni mdanganyifu mbaya zaidi kuliko CCM. Hivyo ndivyo mimi ninavyoona. Huyo ni mdanganyifu zaidi, kwa sababu hutaweza kupambana na silaha. Na ndio maana mwaka jana 2024 walionyesha ambacho kitatokea mwaka huu kwamba watatumia silaha. Sasa hilo la kwanza. Kwa hiyo mimi nilifikiri kwamba katika hilo wala nisimumunye maneno. Watanzania sasa tuwe makini, tunataka kwenda na nani? Sio kinachofanana kuwa ni dhahabu ni dhahabu. Sio kila kinachofanana na silver ni silver. Twende kwa sisi wenyewe kutumia akili zetu, kwa sababu kosa dogo maana yake ni miaka 5 inayoenda kupotea. Na miaka 5 inayoenda kupotea, ongeza miaka 5 au 10 mingine, kwa sababu huyo atakayeingia anaenda kuharibu zaidi, iwe kwa kuharibu kwa sheria mbaya zaidi, iwe kwa kuharibu kwa kutengeneza kanuni mbaya, iwe kwa kuharibu tu kwa kujipanga vyovyote vile, kwa hizi taratibu mbovu ambazo sasa hivi tunazipigia kelele. Kwa sababu uzoefu wa nyuma, kama sisi ni wafuatiliaji, uzoefu wa nyuma umeonyesha kila awamu ilipoingia ilijipanga vizuri kudhibiti Watanzania na vyama vingine ili wao waendelee kukaa madarakani. Nadhani sihitaji kueleza sana juu ya hilo. La pili ambalo labda niliseme tu hapa ni kwamba kama nilivyosema, Polepole anachelewa, lakini angalau leo basi ametoka amemwambia Samia basi aweke mambo sawa, arudi ndani kwake, ayarekebishe kule ndani kwao, kwa sababu kumbe sasa ameharibu tu sio taifa, ameharibu hata kwenye nyumba yake. Mtu yoyote ambaye ananyea kambi yake hawezi kulipenda taifa kuliko kambi yake. Kwa hiyo kama ameinyea kambi yake, maana yake ameipachafua, maana yake hana heshima, hana adabu ndani ya kambi yake mwenyewe. Kama haheshimu taratibu za ndani, maana yake za nje pia hawezi kuziheshimu. Sijui kama nimeeleweka hiyo lugha niliyotumia hapo. Mtu ambaye hajali, haheshimu taratibu na kanuni za ndani, kama za ndani kwake haogopi kuzipindisha, ni dhahiri hataogopa kupindisha za nje. Sasa sina hakika, nitumaini kwamba maneno ya Polepole yatakuwa yamemfikia mhusika, lakini mimi kazi yangu ni kuongezea hapo kwa aliposema yeye Polepole. Mimi nachosema ni kwamba asiyeheshimu taratibu za ndani hawezi tena kuheshimu za nje. Kwa hiyo kwangu mimi haitoshi kumwambia Samia arudishe nyuma, arekebishe taratibu kwenye ndani ya CCM, aende kurekebisha ile kanuni zao zilizokiukwa au zile katiba au whatever kilichokiukwa ndani ya CCM, alafu kana kwamba hiyo imetosha. Mimi nataka Polepole aende mbele zaidi. Tanzania inataka katiba imara.